Tunaona hali kwenu usalama umerejea ama bado hali ni?
Usalama kusema kweli unarejea kwa sababu kila anapopita anakutana na jeshi la polisi linapita na watuhumiwa wengine wamekamatwa na wanapeleka kituo cha polisi.
Mm.
Shida yetu tu ni kwamba wapo wanapelekwa kwenye kituo cha polisi wafanyie research, ikikuta kweli ni wao wafanyiwe nao wapewe kashikashi kiasi kwamba sio siku moja mbili mtu ameshatoka yupo tena uraiani, endelea tena na uhalifu wake.
Mm. Mm. Okay. Kwanza kujitambulisha, unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Baraka Sudi Kivoja.
Okay.
Yeah.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kilimanjaro, Mpare.
Kilimanjaro. Okay, ila kwa sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi naishi Buguruni Vingunguti.
Okay.
Naishi Vingunguti.
Okay.
Ndio.
Labda hebu tupe picha halisi. Tunajua wewe ni mmoja kati ya mzazi ambao umeondokewa na watoto wako na mtoto wako aliuawa na panya road, ndio anasemekana hivyo kwa taarifa ambazo tunazo. Labda siku ya tukio ilikuwa?
Siku ya kutukia ilikuwa kama kawaida yake, asubuhi anaondoka anaenda kazini. Aliondoka akaenda kazini, baada ya kwenda kazini inafika jioni. Mimi kama kawaida alikuwa na yeye anawahi anarudi, akisharudi habari za kupika jioni ilikuwa ni yeye ndiye anashughulika na swala la upishi wa jioni. Basi ilipofika siku ile ya Jumapili tumekaa mpaka ifikia muda ya saa 2 nafikia huyu mtu mbona leo, mbona mpaka sasa hivi mbona hajarudi?
Mm.
Nikasema labda kazi zimemzidia. Basi ikabidi ni mimi nimkatishe kazi zake, nichukue vile vitu vya nimwandalie vitu vya kupika.
Mm.
Nikamchukulia mchele, nikamchukulia mboga ilishapikwa tayari kwa ajili ya kija aendelee na shughuli zake za kupika kama kawaida.
Mm.
Basi imefika mida ya saa 2:30 na nasikia akaja mjumbe. Mjumbe kaja akaulizia kwa mzee, kwa nani, kwa Mluguru. Nikamwambia kwa Mluguru, mwambie hapa ndani kwangu na Mluguru anakaa hapa. Akaambia hapana, kwa Mluguru ambaye aliyefariki ambaye ni hapo mbele kwa sehemu ya tukio.
Na hapa amefariki pia kwa matukio haya ama tofauti? Kulikuwa na msiba tofauti.
Hapana, yeye ile msiba ni msiba tofauti.
Aha.
Basi ndio ikabidi yeye akaenda pale kwa Mluguru. Alipofika pale kwa Mluguru akaona binti yangu tayari pale ashaoa pale. Mimi niko nyumbani sina taarifa.
Mm.
Ndio baadaye nikasikia watu wanasema kuna mtoto ameuawa kwa kikatili hapo mbele.
Mm.
Naenda ndio nikakuta ni mwanangu ndiye ameuawa pale.
Mm.
Yeye nataka kumshika, anambia hapana, usimshike sasa hivi serikali ndio inaingilia kati, usimguse kwanza mpaka polisi ya polisi lije.
Mm.
Kweli watu wakanishika,
Mm.
nikaniweka pembeni, wakaambia jeshi la polisi mpaka lilipokuja
Mm.
likawahatanisha watu waliokuwepo pale, likamchukua ndio likampeleka polisi, polisi then hospitali, ndiko akaenda kulazwa kwa mochwari.
Mm. Okay.
Ndio.
So wakati huo unaenda pale eneo la tukio, baada ya kusikia kwamba kuna binti amelala pale, Kulikuwa kuna fujo fujo za panya road ama hali ilikuwaje mpaka inafikia muda?
Ndio. Muda huo ulikuwa mna fujo. Muda huo ulikuwa muda wa tukio ulikuwa mna fujo. Na mmoja asema alikuwa hata kuna mtu mmoja wakati anaenda msikitini alipita njia hiyo hiyo, anaenda msikitini majira ya saa 2.
Majira saa 2.
Anarudi ndio nakuta mtu kalala pale, ndio ikabidi ashtuke kaende kwa mjumbe msaidizi. Akamwambia bwana kuna tatizo kama hili. Ndio ile mjumbe msaidizi ndio ikabidi ampigie mjumbe simu, si mjumbe ndio kaja kuulizia, ndio akaenda kutafuta sehemu ya tukio.
Mm. Kwa kulikuwa hamna zile kelele kelele za panya road ambazo zinapita kila siku.
Kelele za panyarodi hamna kelele za panyarodi. Na isitoshe kwamba ile binti yangu alikuwa na simu na kibegi. Sana sana wale labda amekitamana la kile kibegi na simu.
Mm.
Na isitoshe mimi nahisi kwamba kwa kumuua kwake, kwa sababu ni hapa, nilikuwa ni hapa karibu, kwamba wale waliomfanyia kile kitendo walikuwa mafahamu kabisa, kwa sababu wamenifahamu, ngoja tumalize kabisa.
Mm.
Nahisi ndio kitu kwa sababu sio mbali, ni nyumbani.
Mm. Okay. Na wewe mara mwisho kuongea na binti yako ilikuwa ni saa ngapi?
Mara ya mwisho mimi kuongea na binti yangu kabla hajaondoka kazini asubuhi, kabla hajaondoka kazini.
Asubuhi. Mm. Okay. Okay. Labda binti yako alikuwa anaitwa nani na alikuwa anajishughulisha na nini?
Binti yangu alikuwa anaitwa Kinae.
Mm.
Yeye alikuwa anafanya kazi kwa Muhindi Kariakoo.
Mm. Okay. Na ameacha nini labda, si unajua ulikuwa unakaa naye hapo?
Hapa nilipokuwa nakaa naye hapa na hapa, yani baada ya kumsaji tumemkuta kwamba ana kesi ya taslimu shilingi 100,000 ndio alikuwa nayo mfukoni kwake kama yeye.
Mm. Yaani pale mlikuta 100,000.
100,000 ndio alikuwa nayo yeye kama yeye.
Okay. Na vifaa vyake vingine vyote vilikuwa navyo.
Vifaa vyake vingine hivyo kwa sababu alikuwa ameondoka tu na nguo za nani za kazini.
Yaani simu na pochi ambayo aliondoka.
Hapana, simu wamechukua na simu na pochi walichukuliwa.
Kwa hiyo alichukua simu na pochi. Okay. Sasa 100,000 lakini mkakuta 100,000.
Ndani sio kwa hapana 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 hapana.
Ah, okay. Anajua eneo la tukio pale. Pale walichukua kila kitu.
Vile vile walichukua kila kitu.
Okay. Okay. Lakini alikuwa ni binti wa namna gani ambaye amepotezewa ndoto yake labda? Si unajua kila mtu ana haki ya kuishi na ana malengo yake, ana nini.
Ndio.
Alikuwa ni binti wa namna gani katika kupambana, katika kuipambania familia?
Yaani kusema kweli ni binti ambaye nimepotelewa na mtu ambaye sitakuja kusahau siku mbili tatu hizi, kwa sababu hayo binti na binti wangu wako wawili hao. Kuna hiyo Kinai na hiyo Kulusumu. Ni watu ambaye tulikuwa tunakaa nayo ndani, tunapanga majukumu ya hapa nyumbani kwamba tunafanya nini, tunafanya nini, na then tu yeye ndiye alikuwa mkubwa na ndiye alikuwa anamuongoza mdogo wake. Anambia bwana mdogo wangu, tukitoka hapa tuna kazi ya kurekebisha hii nyumba, kwa sababu na swala la urekebishaji wa hii nyumba nitabidi tuchukue sisi. Wao walikuchukua jukumu la kupiga rangi ile hii nyumba na kumalizia vile vitu vyote vilivyokuwa vya kusaidia nani kwenye nyumba hii. Yaani mipango yao ilikuwa ni mikubwa, na yeye binti yangu alikuwa alishapata mchumba, aliposwa.
Ah, alikuwa karibu kuolewa.
Alikuwa mwezi wa kwanza anaolewa.
Ah.
Na alishapokea posa hapa, tukamsomea barua, tukajibu barua. Ilikuwa tunasubiria alete mahari waje kuoa. Kabla ya kuolewa ndio kimetokea hicho kilichotokea.
Okay. Okay, poleni sana.
Haya, asante.
Okay, mamake yuko wapi?
Mke wangu yuko ndani.
Ah, okay, naye siku ya tukio alikuwepo pia.
Ilikuwepo ndio.
Okay. Labda sasa baada ya taarifa hizo polisi baada ya kuja, nini kiliendelea baada ya polisi kuja?
Polisi walikuja hapo, baada ya kuja kuna watu siku hiyo hiyo siku kuna watu walikamatwa kamatwa wakapelekwa polisi. Baada ya kupelekwa
Ilitokea sio mara kwa mara, anatokeaga mara moja labda baada kama ilivyokuwa ripotiwa.
ndio.
Nyie sasa kama familia na serikali na jeshi la polisi, bila shaka mna imani kwa upelelezi ambao unafanyika.
Mimi mpaka sasa hivi nina imani na upelelezi, na kwa sababu nilimfuata ile mpelelezi wangu akaniambia kwamba nisubiri kitakachotokea ataniambia. Sema tu naye anachelewa kidogo, hanipi anachelewa kidogo naye.
Hii ni mambo ya upelelezi, unajua ni taarifa ya kifo ya.
Ni taarifa ndio nisubiri kwamba atakapomaliza upelelezi wake ndio atanipa taarifa na mimi kwamba nimepatiana kitu gani.
Okay.
Ndio.
Okay. Kuna watu wanalaumu hizi kamata kamata za jeshi la polisi kwa hawa panyarodi ama vijana ambao wanasababisha maafa kama haya, wakilaumu kwamba kwa nini serikali au jeshi inatumia nguvu kubwa bila kujua nyie mlioathirika mnajisikiaje.
Sasa
Wewe unavyosikia hizi kelele kama hizi unajisikiaje kama mhanga?
nasema najisikia kelele kama hizi na naona wale ni wapotofu kabisa, kwa sababu kama nao wangefikwa kama nilivyofikwa mimi, wangeona hata hii nguvu inayotumika iongezeke zaidi ya hii inayotumika kwa sasa hivi. Kweli sasa hivi inatumika nguvu kubwa kwa ajili ya kukamata panya rodi, na mtoto wako kama akiwa ni jeuri jeuri, mshike ashika kama aweke na kae ndani kwa kipindi hiki, sio kipindi kizuri kusema kweli.
Kwa hiyo ambao wanalaumu inabidi wakae chonjo kutokana.
Wakae chonjo kabisa, kwa sababu likimtokea hawezi kulaumu, lakini kwa sababu alijamtokea na anaanza akalaumu.
So una wito gani sasa kwa familia zingine ambazo zina watoto ambao hawaeleweki kutokana na hali kama hii?
Kwa kweli sasa hivi na kila mtu amwangalie mwanae, kama ukikuta mwanae haeleweki eleweki, akae naye chini aongee naye vizuri, kwa sababu hali imebadilika, na sasa hivi Tanzania leo sasa hivi sio ile tulio ya zamani. Maana kwa huu sio moto wa kifuu. Naomba jeshi la polisi liendelee na mkakati huo huo mpaka hali itakaporudi kuwa shwari. Ndio.
Hata ile siku ya tukio bila shaka hawakuchelewa kufika.
Siku ya tukio hakuchelewa kufika, hawachelewa kufika, walikuja tu muda kidogo, walikuja walishirikiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa na viongozi wajumbe na nini, hawakuchelewa kusema kweli.
Okay. Okay. Kwa sasa hivi kwa hali ni shwari.
Sasa hivi hali inaendelea, sasa hivi ni shwari.
Okay. Kuna lolote? Done. Eh? Eh?
Labda baada ya ile tukio kutokea, kuna tukio lingine labda limetokea hivi katikati hapa.
Nasema hali ni shwari. Au kuna lolote?
Ya, hamna.
Labda kama mama tunaweza tukapata kitu tofauti. Eh?
Ipo ndani.
Yeah, wito wake. So ulizungumzia wito pia kwa wazazi, lakini pia wito kwa labda kwa serikali, ingawa inafanya juhudi kubwa sana kwenye kuhakikisha hali ya usalama. Una wito gani sasa labda pia?
Wito naomba kwamba serikali iendelee kufanya kuendelee na roli yao kama hivi hivi, na ijitahidi na ituangalie si waathirika kwa hali moja au nyingine, kwa sababu ile nilikuwa mtegemea, ile ilikuwa tegemeo langu. Kwa hiyo ndoto zangu Zimekufa, zimekatishwa.
So unaliambiaje jeshi la polisi?
Jeshi la polisi naambia bwana jitahidi kwanza, nilipe hongera na nijitahidi kuendelea na shughuli zao za kila siku za huu msako, kwa kuwapunguza wahalifu hao. Ndio.